Certificate saa nyingine peke yake haitoshi, lakini ukiwa na affidavit of confession vile vile unasema majina yangu niliyozaliwa nayo ni haya na baada ya kusilimu ni haya. Kwa hivyo una support application yako ya kubadilishwa majina kama ni katika ID ama passport, lakini vile vile kusema kama ni kule kazini ama certificate zako ulizozipata kabla ziweze kutambuliwa kwamba zote zinakuhusu, hazitakutatiza, zitatambuliwa wakati unaendelea kutafuta kazi ama kuendelea katika kazi ukaambiwa wewe si huyu. Ukiwa na hiyo itakuwa kusaidia, na katika mahakama zetu utaweza kuipata. Kwa hivyo hiyo itakusaidia katika haki yako ya kuzikwa kama Muislamu na kuondoka katika hii dini ya Uislamu. Lakini vile vile ukisha kufungisha ndoa, vile vile una haki ya marriage certificate, nayo ni muhimu. Kuna wale ambao tayari wao walikuwa wameoana, mume na mke ni Wakristo, mkisilimu pamoja ndoa yenu ni ile ile, hamuna haja ya kuozeshwa tena. Lakini kwa ajili ya kutambua ni umeoa ama mnaishi katika ndoa gani, pengine mlioana kimila ama mlioana Kikristo, mjulikane mlioana katika Kiislamu, mnaweza kufanya certificate kama kuitambua kwamba ile ndoa yenu sasa si ya Kikristo tena, ni ndoa ya Kiislamu, kuondoa matatizo ya urathi baadaye. Huyu alikuwa Muislamu ama sio wa Kiislamu, kwani alisilimu lini? Sasa hizi shahada ni muhimu wakati huo wa baadaye. Na vile vile right of inheritance, tunajua kama Muislamu hawarithiani na Wakristo. Usiwe na tamaa, hata kwenu kukiwa na pesa nyingi, kama babako si Muislamu akikugawia chukua, lakini ashakufa watu wanapigania na wewe unaenda makutini kupigania, basi hizo usizipiganie. La yatawarathu ahlu millataini shatta, aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini na wewe ili na wao hawafai pia kuja kukurithi. Sasa na wewe kama hujakuwa na hizi certificates na nini zote, unaweza kuja kutokea matatizo, ukawa na mali zako, alafu anakuja ndugu yako ama sijui watoto wako wengine wamekataa kusilimu na kadhalika, na ikawa wanataka kurithiwa. Kwa hivyo unaandika wasia, unaandika will kwamba mimi niwe ni mwenye kurithisha wa Kiislamu. Sijui hizo ni ishara kwamba ninyamaze, basi nitakubali, nitasimama hapo.
Naam.
Nimefurahi sana kuwepo hapa. Saumu makbul wa jazakumullahu khair.
Wa anta kadhalika, shukran sana, na utatuia radhi kidogo, kwa sababu kwanza wewe mwenyewe una haraka, alafu mgeni wetu wa pili anayefuata pia ana haraka. Saa 12 alikuwa anahitajika awe mahali fulani. Hatupotezi muda, tutachukua fursa hii inshallah, wakati tukimkaribisha wakili wetu Fadilatu Sheikh Ibrahim Lethome, tutaomba wanaume, kuna huo mpaka wanaume kidogo tusonge huku, wanawake mko sawa, kina mama mko sawa, kwa sababu nyinyi ni wengi. Wanaume wale ambao tumekaribia kule kwa kina mama, tusonge hivi kidogo ndio tuwe na nafasi hapa. Falyatafadhal Fadilatu Sheikh Ibrahim Lethome, hafidhakallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeomba nipewe nafasi hii kwa sababu tuna kikao kingine Jamia Mosque na ninatakiwa niwe pale kabla ya saa 12, lakini nimeona ni muhimu nijumuike hapa. Nilipoalikwa nikaambiwa tunakutana na ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda sana na akawaongoza wakaingia katika dini ya Kiislamu. Nikasema hata kama ni dakika 5 nitapitia niwaone. Kwanza nataka kuwapongeza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaongoza mkaingia katika Uislamu. Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa hii neema ya Uislamu. Majina mmesikia naitwa Ibrahim Lethome. Kuna kitu ambacho mimi hupenda kuzungumza nikisimama mbele ya Waislamu, na hasa Wale ambao ni wapya katika dini ya Kiislamu. Umesikia hapa ndugu yangu pale ameitwa Ramadhani Gakuo. Kwa sababu yeye kuwa Muislamu haijamtoa katika Ukikuyu. Mimi kuwa Muislamu haijanitoa katika Umasai. Mimi ni Mmasai, niende Mwokavi. Mimi ni Mmasai. Na wewe kuwa ni Muislamu hujatoka katika kabila lako. Kwa nini ninapenda kutilia mkazo hili, Abu Muhammad? Kuna fikra potovu. Mahali mimi ninaishi Kajiado, watu huniita Masai Woria. Sijui ni kabila gani inaitwa Masai Woria. Kwa sababu ninavaa kanzu na watoto wangu wanavaa hijab, wameitwa Woria. Ni kama kuwa kuna dini inaitwa dini ya Woria. Hakuna dini ya Woria. Ni dini ya Kiislamu na ndani yake kuna makabila yote. Yule ni Mkikuyu Karenga na bado ni Muislamu. Kuna Masai na kuna kabila. Kwa hivyo wewe kuwa Muislamu haina maana umepoteza kabila lako. Kwa hivyo nataka kuambia karibu ni dini ya ulimwengu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na tukaambiwa yeye ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rahma, huruma kwa watu wote. Kwa hivyo ni ya dini ya kila mtu. Nataka kukukumbusha.